Hadithi inasema ya kwamba mnamo katika nchi ya Korea ya Kusini, magenge mawili ya wahalifu wanaingia katika mgongano mzito, na wakiwa bado wanaendelea kugombana ni nani ambaye atakayekuwa kiongozi katika mtaa wa Galbongdong, eneo ambalo lilikuwa linapatikana Seoul nchini Korea ya Kusini. Bwana, linafika kundi lingine lililokuwa linatambulika kwa jina la Black Dragon, kundi ambalo lilikuwa linatokea katika nchi ya China, na kundi hili lilikuwa linaongozwa na mwamba mmoja aliyekuwa anatambulika kwa jina la Jack Chen, mtu ambaye yeye alikuwa ni katilishana, na yeye kazi yake kubwa ilikuwa ni kuweza kukusanya fedha kwa watu ambao walikuwa wanadaiwa madeni makubwa. Lakini njia za ukusanyaji wake bwana zilikuwa ni za hatari, kwani yeye ilikuwa kwa mfano ukishindwa kulipa basi anafanya kazi ya kuweza kukumaliza. Hivyo valangati kati ya makundi haya matatu bwana, kipindi ambacho alikuwa anaendelea, askari polisi wakapewa kazi ya kuweza kutuliza hizi ghasia, na moja kati ya maskari polisi alikuwa ni bwana mmoja aliyekuwa anatambulika kwa jina la Ma. Bwana, je, kapteni wetu Ma atafanikiwa kuweza kuleta amani katika mtaa huu wa Chinatown? Bana, filamu inakwenda kwa jina The Outlaw, na hapa kitasa kinaanza mnamo mwaka 2004 mnamo katika mtaa wa Chinatown. Tunakutana na Detective Ma siku hii ya leo asubuhi na mapema, alielekea mpaka sehemu moja, na baada ya kuweza kufika hapa bwana, alikuta mmoja kati wa kijana ambaye alikuwa anatokea kwenye kundi la Venom Gang alikuwa ameumizwa vibaya. Kundi hili bwana lilikuwa linaongozwa na mwamba mmoja aliyekuwa anatambulika kwa jina la Sangtae. Bwana, kundi hili la wahuni walikuwa na ugomvi mkubwa pamoja na kundi moja ambalo lilikuwa linatambulika kwa jina la Cobra Gang, kundi ambalo lilikuwa linaongozwa na mtaalamu aliyekuwa anatambulika kwa jina la Jang So. Na hao waungwana ugomvi wao mkubwa alikuwa ni kuweza kutafuta ni nani ambaye atakuwa kiongozi wa kuweza kuongoza mtaa huu wa Chinatown. Hivyo wakati harakati hizi zikiwa zinaendelea bwana, upande wa pili tunakutana na mwamba mmoja aliyekuwa anatambulika kwa jina la Jang Chen. Siku hii ya leo anafika katika mtaa huu wa Chinatown akiwa pamoja na vijana wake, ambaye wa kwanza alikuwa anatambulika kwa jina la Sangrak na wa pili alikuwa anatambulika kwa jina la Yang Tai. Leo bwana, baada ya kuweza kuingia hapa, walikuja na mwamba mmoja ambaye alikuwa anafanya kazi kwa ukaribu na genge la mtaalamu wetu Shangtai ambaye alikuwa anatambulika kwa jina la Venom. Hawa wangwana kwa kuwa walikuwa wanamdai mwamba fedha nyingi, hivyo alivyoshindwa kulipa, waliamua kuweza kumpigia simu mtaalamu wetu Shangtai, na baada ya kuweza kufika hapa waliamua kuweza kumwangamiza huyu muungwana, na baada ya kuweza kufanya hivyo walielekea moja kwa moja mpaka kwenye kasino ambayo ilikuwa inamilikiwa na mtaalamu wetu Jang So, mtu ambaye alikuwa anatokea kwenye genge la wahalifu alikuwa anatambulika kwa jina la Cobra. Bwana, baada ya kuweza kufika hapa, hawa waungwana wakaamua kuweza kuchukua kibabe hii kasino na kumwacha mtaalamu wetu Jang So akiwa hana la kuweza kufanya baada ya kuweza kupigwa mikwala pamoja na mtaalamu wetu Jang Chen. Lakini Jang Chen hakuweza kuishia hapo, kwani hapa alikuwa anafanya kazi kwa ukaribu na mmoja kati ya kijana wa Venom ambaye alikuwa anamwelekeza sehemu zote ambazo mtaalamu wetu Venom alikuwa anazimiliki, na kisha huyu mwamba alikuwa anakwenda kwa ajili ya kuweza kupandisha ushuru kwa watu wote ambao walikuwa wapo chini ya mtaalamu wetu Venom. Lakini huyu mwamba hakuweza kuishia hapa, kwani kutokana na ukaribu ambao aliokuwa nao pamoja na kijana huyu wa Venom hapa, akaamua kuweza kuishi kwenye hoteli ambayo ilikuwa inamilikiwa na huyu mwamba. Na siku moja baada ya kuweza kutoka kwenye majukumu yao, bwana, mtaalamu wetu Jang akaamua kuweza kutembea na mke wa huyu kijana wa mtaalamu wetu Venom, huku mtaalamu wetu akiwa kwa upande wa nje akiwa hana la kuweza kufanya. Juhudi za maskari polisi za kuweza kumkamata mtaalamu wetu Jang Chen pamoja na kundi lake zikiwa zinaendelea, bwana, siku moja kipindi ambacho mtaalamu wetu Detective Ma pamoja na maskari wenzio alipokuwa mahali wakipata chakula cha jioni, bwana, ghafla kundi la mtaalamu wetu Jang Chen liliweza kufika hapa, kipindi ambacho hawa maskari polisi walikuwa wanajiandaa kwa ajili ya kuweza kumkamata huyu mwamba pamoja na genge lake. Bwana, Jang Chen aliweza kuwashtukia, hivyo huyu mwamba aliwatoroka hawa maskari polisi. Lakini upande wa pili kwa yule kijana wa zamani wa mtaalamu wetu Venom, siku hii leo aliweza kunaswa na mwamba mmoja aliyekuwa anatambulika kwa jina la Mr. Huang, mtu ambaye alikuwa ni tajiri katika ile eneo, alikuwa anamiliki mahoteli kadhaa na alikuwa amemnasa huyu mwamba siku hii ya leo kwa ajili ya vitendo vyake vya kuweza kuwapeleka wale waungwana kwenye moja kati ya miliki zake na kuweza kudai ushuru mkubwa. Huyu mwamba baada ya kuweza kumfanyia mahojiano ni sehemu gani ambapo Jang Chen alipo, kijana wa zamani wa mtaalamu wetu Venom aliweza kumwambia Huang ya kwamba ampatie muda wa siku kadhaa, kisha yeye ataweza kuifanya kazi ya kuweza kummaliza mtaalamu wetu Jang Chen, sababu ni mtu ambaye ameweza kumtenda vibaya baada ya kuweza kulala na mke wake. Ebana, lakini siku hii ya leo mtaalamu wetu Jang So uso kwa uso pamoja na vijana wa mtaalamu wetu Jang Chen aliyekuwa anatambulika kwa jina ya Sanraki pamoja na Yang Tai, hawa waungwana siku hii ya leo wakaanza kuzichapa, kwani mtaalamu wetu Jang So alikuwa anahitaji kuweza kuirudisha kasino yake. Lakini haya mapigano yao bwana anaweza kuingiliwa na mwamba aliyekuwa anatambulika kwa jina la Detective Ma, ambaye siku hii ya leo alifanikiwa kuweza kumkamata mtaalamu wetu aliyekuwa anatambulika kwa jina la Sangrak. Lakini mtaalamu wetu Yang Tai Alifanikiwa kuweza kutoroka kwenye mikono ya maskari polisi na kumpigia simu mtaalamu wetu Jang Chen na kumpatia hizi taarifa juu ya ukamatwaji wa mtaalamu wetu Sanrak. Maskari polisi wakiwa bado anaendelea kufanya uchunguzi juu ya kumkamata mtaalamu wetu Jang Chen, na hata baada ya kuweza kumhoji mtaalamu wetu Sanrak hakuweza kutoa majibu ya kueleweka. Lakini huku upande wa pili kwa mtaalamu wetu Jang Chen, bwana, siku hii ya leo walienda kuvamia kwenye shughuli ambayo ilikuwa inafanywa na mtaalamu wetu Jang So, kwani siku hii ya leo ilikuwa ni siku ya kuzaliwa kwa bibi yake na mtaalamu wetu Jang So. Hivyo Jang Chen pamoja na Yang Tai baada ya kuweza kufika hapa, bwana, waliweza kuwamaliza vijana wote wa mtaalamu wetu Jang So. Askari polisi baada ya kuweza kupata hizi taarifa, bwana, siku hii ya leo mtaalamu wetu Ma pamoja na kiongozi wake waliweza kuitwa na mkuu wa kituo cha polisi, na baada ya kuweza kufika pale aliwaambia kwamba kesi hii anahitaji aweze kuwapatia watu wengine, lakini mtaalamu wetu Ma akamwambia bosi wake ya kwamba aweze kuwapa muda wa siku 7, na kabla siku hizi 7 zijaweza kumalizika yeye atakuwa tayari alishaisolve kesi, lakini pia atahakikisha ameweza kuwakamata wahalifu zaidi ya 20. Hivyo hapa mtaalamu wetu Mr. Ma alikuwa na muda mchache wa kuweza kuikamilisha hii mission, lakini huku upande wa pili kwa mtaalamu wetu Jang Chen siku hii ya leo alikuwa ameitwa na baadhi ya wafanyabiashara ambao alikuwa anampatia kazi ya kwenda kummaliza mtaalamu wetu Mr. Huang. Lakini wakiwa hapa bwana, yule kijana wa Venom alikuwa ameweza kuwacholesha ramani vijana wa mtaalamu wetu Mr. Huang, ambapo aliweza kumvamia mtaalamu wetu Jang Chen katika hiki kikao, lakini Jang Chen aliweza kutoroka kwa kupitia dirisha, ambapo hapa baada ya kuweza kukimbia mbele kidogo kwa kutumia gari lao mtaalamu wetu Jang Chen baada ya kuweza kugundua kwamba ameweza kusalitiwa na huyu mwamba ambaye alikuwa ni kijana wa Venom kwa zamani, aliamua kuweza kummaliza. Lakini siku hii ya leo mtaalamu wetu Yang Tai alikuwa ameumizwa vibaya. Bwana, tukirudi upande wa pili kwa mtaalamu wetu Mr. Huang siku hii ya leo baada ya misheni yake kuweza kufeli, alijua kabisa kwamba Jang Chen atakuja kwa ajili ya kuweza kumwangamiza. Lakini siku hii ya leo mtaalamu wetu Mr. Ma aliweza kufika hapa kwa kuwa alikuwa ni mtu wa karibu sana pamoja na mtaalamu wetu Mr. Huang. Na siku hii ya leo huyu mwamba alikuwa amemletea huyu rafiki yake vest proof ili aweze kuivaa, na hata kama ikitokea akiweza kuvamiwa na adui yoyote basi iweze kumsaidia. Baada ya pale Detective Ma pamoja na maskari wenzie walielekea mpaka katika mtaa wa Chinatown. Siku hii ya leo bwana aliamua kuweza kukutana na wananchi wa sehemu hii na kisha kuwapatia kazi ya kuweza kuwapiga picha wahalifu sehemu yoyote watakapowaona, lakini pia kuweza kuwajuza ili maskari hawa polisi waje kuwakamata hawa wananchi na kuweza kuwatia nguvuni. Na maskari polisi hawa waliamini kabisa ya kwamba endapo wakiwatumia hawa wananchi basi shughuli ya kuweza kuwakamata hawa waungwana ilikuwa ni nyepesi. Hivyo wananchi wa Chinatown ya bwana wakaanza kuifanya kazi ya kuweza kupiga picha wahalifu wote, na hapa maskari polisi wakapata kutambua ratiba za hawa waungwana. Lakini pia siku moja askari polisi kutoka nchini China waliweza kufika na kumchukua mtaalamu wetu Sungtae kwa ajili ya kuondoka naye kumpeleka nchini China kwa ajili ya kwenda kujibu mashtaka. Lakini hawa askari walikuwa ni askari wa mchongo, sababu walikuwa ni askari ambao walikuwa wanamilikiwa na mtaalamu wetu Ma, na Ma alikuwa anahitaji aweze kumwingiza kingi huyu mwamba ili aweze kutambua ni sehemu gani ambapo mtaalamu wetu Jang Chen alikuwa anapatikana. Hivyo mipango yenyewe ilikuwa kama ifuatavyo. Hawa maskari polisi wakaanza kujiongelesha kwamba wanamtafuta mtu ambaye ni professional kwa kazi za uhalifu ili waweze kufanya naye kazi za kuweza kusambaza ngada kutoka nchini China na kuleta Korea. Hapa mtaalamu wetu Sungtae akaingia king na kusema ya kwamba yeye ana uwezo wa kufanya hilo jambo, lakini pia ni jambo ambalo ana uzoefu nalo mkubwa. Bwana, hawa maskari wa mchongo baada ya kuweza kuona kwamba huyu mwamba alikuwa ameweza kuingia king, hapa akaweza kusimamisha gari na kuweza kumshusha, lakini pia wakaweza kuelewana siku inayofuata waweze kuonana katika hoteli moja kwa ajili ya kuweza kuongea biashara zaidi. Sungtae baada ya kuweza kufika kwa mtaalamu wetu Jang na kumwelezea bwana, huyu mwamba alikuwa ni ngumu sana kuweza kuamini, lakini baada ya kuweza kupewa sampo ya ngada bwana, mwamba aliweza kutulia, na siku ya ahadi iliweza kufika wakati wa jioni, ambapo hapa wale maskari polisi walikuwa wamesubiri katika ile sehemu ili waweze kuonana na Jang pamoja na kundi lake, lakini pia bila kusahau maskari polisi wakiongozwa na mtaalamu wetu Ma. Lakini cha kushangaza, baada ya kuweza kufika pale bwana alifanikiwa kuweza kumkamata Sungtae peke yake, sababu mtaalamu wetu Jang yeye alikuwa ameelekea katika upande mwingine kwenda kumdhibiti mtaalamu wetu Huang. Lakini katika upande bwana, kipindi ambacho mtaalamu wetu Jang alikuwa anaendelea kupambana na mtaalamu wetu Huang, ghafla maskari polisi waliweza kufika katika upande wake, na kipindi ambacho alikuwa anakimbia kuelekea katika maficho yake bwana, mmoja kati ya maskari polisi aliweza kumfuatilia, na baada ya kuweza kufika pale bwana akaweza kumpigia simu mtaalamu wetu Ma, na baada ya mtaalamu wetu Jang kuona kwamba mambo alishaharibika, yeye pamoja na kijana wake ambaye aliyekuwa amebaki wakazianza harakati za kuweza kuhitaji kuondoka HM, lakini waliweza kuzuiliwa na huyu askari polisi, na kipindi ambacho alikuwa anahitaji waweze kumpitia na gari lao bwana, ghafla alifika mtaalamu wetu Ma na kuweza kumsaidia, ambapo Hapo hapo alifanikiwa kuweza kumkamata Yang Tai, lakini mtaalamu wetu Jang aliweza kukimbia. Ma alijaribu kuweza kumkimbiza mtaalamu wetu Jang, lakini pasina mafanikio yoyote. Lakini baada ya muda kidogo, bwana mtaalamu wetu Jang kipindi ambacho alikuwepo ndani ya choo cha airport akijiandaa kwa ajili ya kuweza kupanda ndege ya kuondoka kuelekea nchini China. Bwana hapa anafika mtaalamu wetu Ma na kuweza kumtembezeshea kichapo cha kwenda na kumwacha amemfunga ndani ya hiki choo ili maskari polisi waje kumkamata. Bwana hapa ndio tunafika mwisho wa picha yetu, lakini kama umependa video hii usisahau kushare, kulike na kusubscribe ili kuwa mwanafamilia wa kupata vigongo vikali kila siku.